Mtendekea Oga Obinna, na hii ni baada ya Oga Obinna for a while nao amekuwa akipigwa mawe na mahaters wa kwake ambao wamekuwa wakifilia wivu jinsi ambavyo amekuwa akiprogress na jinsi ambavyo amekuwa very successful na pia jinsi ambavyo ana handle interviews za kwake. Na hii chuki ya kumchukia Oga Obinna iliweza kupanda zaidi wakati ambapo tuliona Oga Obinna aliweza kupostpone weekly show ambapo alikuwa akifanya kazi pamoja na Demu wa Facebook. Kukawa na mambo mengi na pia kukawa Oga Obinna anasema pale na pia kutukanwa. Na hata wakati ambapo Oga Obinna alikuwa akipiga kazi pamoja na Demu wa Facebook, bado alikuwa anampiga mawe na kusema kwamba eti anatumia Demu wa Facebook kujinufaisha. Na hii chuki ya kumchukia Oga Obinna ni kana kwamba sasa imeweza kuchukua mkondo mwingine. Na hii ni baada ya kuamkia Oga Obinna amepigwa na mshtuko mkubwa sana baada ya kufind out kwamba Facebook account ya kwake imekuwa hacked na kubadilishwa from Oga Obinna TV show ikaandikwa to Full Filled Podcast, na ni kitu ambacho kiliweza kuwashangaza wengi na kufanya wale ambao wanafuatilia Oga Obinna kwa karibu kuweza kumpigia simu na pia kupigia PA wa kwake na kutaka kujua ni yapi yanaendelea, na ikaweza kuthibitishwa kwamba akaunti ya Oga Obinna imekuwa hacked, lakini wanashughulikia pale. Na baada ya masaa machache ya Oga Obinna kujitokeza na kusema kwamba wanashughulikia hii story, na pia akaweza kudisclose kwamba anajua wale ambao waliweza kuhack akaunti ya kwake na amewasilisha kesi pale kwenye DCI ambao wana deal with cybercrime, na hivi tu punde wataweza kumkamata yule ambaye aliweza kuhusika kuhack akaunti ya Oga Obinna. Na pia akasema kwamba anawajua pale, kwa hivyo inamaanisha kwamba he is aware of them. Na cha kushangaza zaidi, ukiweza enda pale Facebook kujaribu kusearch hii account ya Oga Obinna, Obinna TV show, hivi sasa haionekani, ni kana kwamba imefutwa. Na kwambia hii ni wivu ya hali ya juu, kwa sababu hii page so far iko na 731K followers na iko na 75K likes. Na kwambia ni pigo kubwa kwake Oga Obinna.